Sehemu ya shekhe wetu tuko mawili matatu billahi jalla waala.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalia aliyetujalia kukutana hapa. Ziada rehma na amani zimuendee kiumbe tahara mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vipenzi vyangu, kwanza sina budi ila nimshukuru Sheikh wangu na mwalimu wangu Sheikh Ismail kunipa nafasi hii katika wakati ambamo sina elimu yoyote ya kuweza kusimama na kuzungumza. Wallahi amenisifu sana wakati mimi bado ni mwanafunzi tu nahangaika na uzee wote huu kusoma soma kwa masheikh. Waislamu, leo nilitembelea soko ya Sioni na nilikuwa na sababu maalum. Nililoliona pale ni halaiki ya kina mama. Mama mmoja na watoto wawili, mwingine watatu, mwingine wanne, mwingine watano. Ukimfuata mama amesimama dukani, nipe ile nguo bei 200,000. Hebu pime mtoto kama itamtosha, inamtosha, na ile na ile na ile. Mtoto mmoja 600,000, watoto wawili 1,200,000, watoto watatu 1,800,000, plus na viatu watoto tu 2.5 milioni. Nikasema ya Allah, mimi nimekuja na kikanzu changu hiki nimevaa, vingine vimekwishaliwa na panya. Hivi kweli mimi hivi nitapata nguo mpya kama watoto? Nikasema Mwenyezi Mungu ataniletea watu. Lakini nikakatiza tena nyuma sehemu kunauzwa mabazee. Nikakaa pembeni natazama Sheikh Ismaili wanamuona anavaa bazee. Ngoja niulize hapa, jamani, mita moja bei gani? 600,000 mita moja. Hivi Sheikh Ismaili anavaa mita 5 kwa 600,000 mita moja, mimi naweza kweli? Nikakaa pembeni nikamsema, ona Mungu, nakufa mimi. Lakini Waislamu, haya ni maandalizi ya hawa kina mama kwa nguo za watoto zao na pesa zote walizokwenda nazo kule mumewapanyia waume zao. Je, mumefikiria wale watoto majirani ambao baba zao wamekwisha fariki, mama zao ni wajane na wale watoto ni mayatima? Mumekwisha lifikiria hilo? Mumelifikiria hilo? Yule mtoto ambaye atamuona mwenzake anatoka na gilasi ya juisi tola tola anakunywa, hana hata maji. Yule mtoto ambaye wali kwake ni wa karadha, mchuzi wa deni. Wali wa karadha ni ule wali ambao mama kenda kukopa mchele dukani, na mchuzi wa deni ni ule mchuzi wa mifupa mifupa kauchukua kwa deni. Hawa watoto hawa mayatima wamepoteza baba zao, baba zao wakiwa hai walivaa, walikula. Waislamu mumekwisha wafikiria, na hapa kwa jina la Allah, na hapa kwa jina la Allah, jahizu qulubakum kabla an tujahizu ta'amakum wa malabisakum.
Anzeni kuandaa kwanza nafsi zenu zitatendaje wema kabla hamjaandaa nguo za wana wenu, wake zenu na nyie. Ziandaeni nafsi zenu, ziandaeni nafsi zenu, na kumbukeni ya kwamba Allah anaweza akakuchukua kabla ya Eid, atakuhukumu kwa yale uliyoyaandaa. Uliwaandalia wanao, hukuwaandalia maskini. Haulai laitam alladhina yanamuna fi zabalat la taama lahum wala kisaa lahum, wale mayatima wanalala maeneo ya kutupia taka, hawana chakula wala hawana kinywaji, hata shuka hawana. Mumewatayarishia kitu gani Waislamu? Mumewatayarishia kitu gani? Ni nani miongoni mwetu anaweza akasema ya kwamba bora niwanunulie wanangu nguo moja moja, lakini na wale watoto yatima nao wapate nguo? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ana wakafilu yatimi fil janna, mimi na yule anayemsaidia yatima tutaingia wote peponi. Akaonyesha vidole viwili, kidole cha shahada na kidole kinachofuatia kidole cha shahada. Tumeyafanya Waislamu, tumejiandaa Waislamu ili kuweka kipimo katika mzani wa Allah juu ya saumu yako. Weka kipimo kwanza, ni namna gani unawajali wanyonge, unawajali wasiokuwa nacho, unawajali wagonjwa, unawajali wazee, unawajali maskini, unawajali wale ambao wamepata ugonjwa, wako kwa rojanti na wamepoteza akili zao na ufahamu wao. Umewajali kwa kitu gani? Kwa nini usipange kuwatembelea ukawapelekea ndizi, ukawapelekea angalau bwabwa, hata kama watakula kidogo na kingine wakanyage, lakini kile walichokula na kile walichokanyaga vimekwisha mfikia Allah. Mama yetu Bibi Aisha radhi za Allah zimwendee, alikuwa anapotoa sadaka anaiweka marashi, manukato. Walimuuliza kwa nini? Akasema kabla haijafika mkononi mwa huyu ninayempa maskini, tayari imeshafika mikononi mwa Allah. Nani asiyetaka kuridhiwa na Allah? Mwenyezi Mungu ni shahidi. Ramadhani ijayo, Sheikh Ismail Gogos, Allah amhifadhi na amlinde, atasimama hapa na atakwambieni Waislamu, tumwombe dua yule baba yetu amekwisha fariki. Nitakuwa ni mimi na wala sina uoga wa kuonana na Mola wangu. Maandalizi ninayo na ninajua Mola wangu ananihurumia na atanisamehe. Waislamu, dakika nimepewa lazima niende nazo sawa na heshima ya msikiti wetu uliokuwa mzuri, msikiti uliokaa kama misikiti ya Kuwait na Bahrain na Dubai. Amenambia mwalimu wangu mmoja kaja kutufanyisha semina Dar es Salaam, anaitwa Profesa Dr. Muhammad Ihsan Abad, Mpakistan toka Kashmir. Anasema mzee mmoja alikutwa barabarani wakati wa baridi kali, analia. Mzee umri miaka 88, analia barabarani. Dereva teksi akasimama kwa kumhurumia mzee. Mimi ni dereva teksi, kwa pesa kidogo takufikisha nyumbani. Yule mzee akasema, baba, baba, anatetemeka kwa kwiko, analia, machozi yanapotoka machoni mwa mtu mzima yapeni thamani, yametanguliwa na machozi yaliyotiririka moyoni.
Wallahi lazim, mzee akilia huwa anaanza kulia moyoni. Akamwambia, baba, njoo nikufikishe, wala sitokudai. Akaingia kwenye teksi. Baba, nini mbona waendelea kulia? Mwanangu, hapo nilipokaa nyuma kuna duka, mimi nina watoto 6 nalea, mama yao baba yao wamekufa kwa ajali ya bomu lililokuwa linatoka upande wa India kwenye vita baina ya India na Kashmir. Mimi mzee nimewachukua watoto wako nyumbani, lakini nimemjia tajiri mmoja ana sehemu ya kuchomea mikate. Yule mzee akanambia, baba, njoo uchukue mikate ya iftari kwa watoto asubuhi, njoo uchukue na sharubati na maziwa na tende na zaituni na pesa kidogo ya chakula, njoo kila baada ya siku 3 mzee, usipate tabu. Watoto wamenona, wamependeza kwa ajili ya huyu baba anayeuza mikate. Leo ninakuja nakuta duka lote limewaka moto, sina namba yake ya simu wala sijui anakaa wapi. Nani amekufa kati ya mimi na yeye? Nani amekufa? Duka limewaka moto. Amefika nyumbani ule dereva taxi anashika brake, watoto wanatoka, babu, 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 babu hana kitu, watoto wana njaa. Yule dereva taxi akasema, hapana, bora nifukuzwe kazi. Wanangu, tulieni, naja sasa hivi naja. Kaingia kwenye gari, anateleza kwenye mlima, anashuka kama haoni, kama mwenda wazimu. Supermarket kanunua kila kitu, kawaletea wale watoto, akahakikisha wamekula, wameshiba, amewaacha na furaha. Aliporudi kufika eneo lile alimokuwa anakaa yule mzee, akamkuta kijana mmoja, akamwambia, hebu simama, kuna hoteli moja inaitwa Sheraton, nina wageni watatu wa Marekani, watalii, twende ukawachukue wapeleke uwanja wa ndege. Yule bwana Kiingereza anajua, amewaona wale watalii tayari, amewachukua, wako kwenye gari, wanamwambia tuna masaa 5, tutembeze tembeze kwanza hapa mjini. Halafu mmoja akamuuliza, amevaa kaptula na kishati kibovu, akamuuliza, we gari yako? Hapana, nafanya kazi kwa tajiri, ana gari 10. Aha, kwani gari hizi zauzwa wapi? Mimi ni tajiri, natoka Marekani, lakini nimemtafuta nani nifungue naye kampuni hapa, nimemkosa. Wapi wanauza gari hizi? Akampeleka yule muuza magari, anamwona yule mzungu amevaa kaptula, shati limechoka choka. Kwanza muuza magari mwenye Mwarabu kutoka Dubai anamtazama kwa jeuri namna hii. We vipi eh? Hawa watu mnawaleta nini? Bwana, twende ofisini. Hizi gari kama gari iko njoo nazo, mimi ninazo hapa, ninazo 10, yadi nyingine 10, kule 10, kule 10. Sisi tunataka hizi 10 ziko hapa. Chukua visa card, swap, toa pesa yako yote, ala sivyo lipa bima, sivyo kalipia taxi, sivyo rangi paka taxi. Niandike nani jina? Andika jina la huyu bwana. Bwana toa majina yako. Akatoa majina. Bosi, sasa itakuwaje? Nitakwambia airport bwana. Yule tajiri Mwarabu akasema, njoo kesho muda kama huu, chukua gari 10 tayari. Wanafika airport, yule mzungu anashika mfukoni, anatoa na dola 5,000 anampa yule bwana. Bosi, hujalambia mimi pesa nitakuwa naweka benki kwenye akaunti ya nani? Nakwambia kuanzia sasa gari zote 10 ni za kwako, gari zote 10 ni za kwako. Allah anamwambia Mtume katika hadithi Qudus, atwambie anfiq ya ibna Adam unfiq alaik, toa mwanadamu na mimi nitakupa. Allah, Yule baba akapanda tena mlimani, akamwambia yule mzee, nataka nipandishe nyumba yako kwa hizi dola, nikuletee gesi na fridge, chakula nitakuwa nakuletea cha mwezi mzima, lakini tuandikiane, ukifa watoto hawa na wachukua kuwalea mie, mimi ndo nitakuwa baba yao, mimi ndiye nitakuwa baba yao. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Teksi zilikwenda mpaka 50. Allah anasema katika kumalizia, wama tuqaddimu lianfusikum min khairin tajiduhu inda man Allah huwa khairan wa a'dhama ajra. Chochote unachokitoa unatoa kwa ajili ya nafsi yako, utakikuta kwa Allah duniani na akhera. Allah ndiye bingwa wa kutoa malipo. Tena anapotoa malipo hataki kuhesabu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.